RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Nguvu katika kumfanyia Bwana ibada.
Power in giving God a service.
Kuna mambo mawili nataka uyajue haraka.
There are two things I want to know quickly.
Kufanya ibada ni alama ya kutambua uwepo wa Mungu.
To worship God is a sign of recognizing the presence of God.
Ukiona mtu ana bidii ya kufanya ibada,
When you see someone is working hard to worship God,
tafsiri yake ni kwamba ametambua uwepo wa Mungu.
it means he has known the presence of God.
Kama ni ibada, maana yake lazima yupo anayefanya ibada na yuko anayeabudiwa. Unapojikuta una bidii ama una msukumo wa kufanya ibada,
When you find yourself having the drive to serve God,
ni alama ya kwamba umetambua yupo Mungu anayestahili kuabudiwa.
it is a sign you know there is God to worship God.
Yasema kufanya ibada. Kwa tafsiri nyingine, kama huna msukumo na hausikii kumfanyia Mungu ibada, tafsiri nyingine bado haujaelewa uthamani wa uwepo wa Mungu.
If you don't have a drive, you don't feel like worshiping God, it means you do not, that means you don't know the value when you came here today to worship God.
Ulipokuja hapa leo kuja kufanya ibada, yamkini kweli una matatizo yako.
Peradventure, you have your own problems.
Na leo ngoja nikushauri kitu, ukitaka huyu Mungu akusaidie, ukitaka ukija hapa Mungu akuone,
And let me advise, if you want God to serve you, if you want God to see you here,
vaa kwanza roho ya ibada.
put on the heart of worship.
Mwambie Mungu, ni kweli naumwa, lakini si tu kuumwa kumenileta hapa, ninataka roho yangu ikuabudu wewe.
Tell God, it's true I'm sick, but not only being sick, I want my soul to worship you.
Utakapofanya ibada ya kweli, huo ugonjwa hautakaa ndani ya mwili wako.
Or do the true worship. Amen.
Sasa hivi watu wanaenda makanisani sio kumwabudu Mungu,
People go to church not to worship God.
na haimaanishi kwamba ukija hapa utasaidiwa,
Does not mean when you come here you will not be helped.
lakini lazima ufike mahali utoke kwenye utoto,
But you must come out of childhood.
kwamba mimi sijaja hapa kwa sababu nataka.
I'm not here because I need.
Siku moja Yesu aliwafanyia watu muujiza, na ulikuwa ni muujiza wa mikate kuongezeka.
One day Jesus did a miracle. It was a miracle of adding bread.
Ile mikate ikaongezeka, alo, majamaa yakala na vikapu 12 vikabaki.
And the bread was multiplied. The guys ate, and the 12 baskets were called.
Kesho yake wakajisikia kwenda ibadani.
Next day, they came now to the worship. They came back.
Akasema, Bwana, tena siku hiyo wamemtafuta Yesu hawajampata.
He said, Daddy, that day they looked for Jesus everywhere.
Wakamtafuta wanapozoea kumkuta hawajampata.
They searched where they would find him, they could not find him.
Wakasema hatutaingia gharama zozote.
They said, no, we'll get to any cost.
Kichwani kwao wao wanawaza ni mikate ya lini, ya jana imebaki, leo lazima atafanya tena.
In their mind, they thought about bread of yesterday.
Wakasema tutafanya kila namna.
Today, let's go.
Majamaa wakamtafuta.
So they looked for Jesus.
Angalia walipompata Yesu anamwambia, Mwalimu, tumekutafuta sana hatujakupata.
When they met Jesus, they tell him, Teacher, we've been looking for you. We've not seen you.
Akamwambia, nyinyi achaneni na mimi kabisa.
Jesus said, you guys, stop that.
Hamjanitafuta mnataka neno.
Not because of word.
Mmenitafuta kwa sababu ya ile mikate ya jana.
You are seeking me because of bread yesterday.
Kuna kiwango unafika cha kiroho.
There is a spiritual level.
Haumtafuti Mungu kwa sababu ya mikate.
Don't seek God because of the bread.
Haufanyi ibada kwa sababu ya mikate.
Amen.
Unafika mahali Mungu amekamata roho yako.
Amen.
Na ukishafika kwenye kiwango cha namna hiyo, mambo yataanza kujiseti yenyewe.
Amen.
Uchumi unajiseti wenyewe, ndoa inajiseti wenyewe, watoto wanajiseti wenyewe, maana unamtafuta Mungu.
Amen. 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 Him.
Ni kweli naumwa, lakini nikimpata yeye na ugonjwa utayeyuka.
Truly I'm sick. But if I get him, I'll be sick, I'll be healed.
Ni kweli nina kansa, lakini nikimpata yeye na kansa itageuka.
Truly I have a cancer. Amen. Amen.
Nguvu katika kumfanyia Bwana ibada.
Power in serving God.
Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya kanisa.
God is something in the church.
Inasema saa ipo na saa yaja, wamwabuduo Bwana watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen. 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 Amen.
Ghafla Mungu anajaza shauku zao, anajaza kwenye mioyo yao.
Amen. Amen.
Na nikwambia, watamtafuta Mungu na kansa zitaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Watamtafuta Mungu na laana zitaondoka.
Amen. Amen.
Sema amina kama nguvu katika kumfanyia Bwana.
Amen. Power in worshiping God.
Mungu aliniambia kuna Kitu anakifanya juu ya taifa la Tanzania.
Yesterday, God says something's going to do about the nation of Tanzania.
Aliniambia kuna kitu anakifanya juu ya taifa la Tanzania.
Amen. Amen.
Ataachia njaa ya watu.
Amen.
Watamtafuta yeye, watamtaka na nguvu zake.
Amen. Amen.
Hawatatafuta unabii, watamtafuta Mungu.
Amen. Amen.
Hawatatafuta uponyaji, watamtafuta Mungu.
Amen.
Na wakijua ya kwamba wakimpata Mungu, unabii utakuwa sehemu ya maisha yao.
Amen. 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 Amen.
Wakimpata Mungu, uponyaji utakuwa sehemu ya maisha yao.
Amen. Amen.
Huu ndio ulikuwa utaratibu wa kanisa la kwanza.
This was the plan of the early church.
Kanisa la kwanza lilikuwa linaenda kumtafuta Mungu.
The early church. Early church won't seek God.
Sio kwa sababu hawana uzao, sio kwa sababu hawana chakula, sio kwa sababu hawavai, sio kwa sababu ndoa zao zina shida.
No, because they have children. No, they don't have food. No, they don't have clothes. Amen.
Walienda kwa Mungu.
They want God.
Wana njaa walienda kwa Mungu.
Amen.
Wana shida walienda kwa Mungu.
Amen.
Walimtaka Bwana na nguvu zake.
Amen.
Aliyekombolewa na aseme amina.
Amen.
Ukitoa mguu wako nyumbani, hata unayemshuhudia kuja kanisani, mwambie nakupeleka.
When you leave home, even those who are testified to come church, tell you, I said you there.
Najua matatizo ulionayo, najua shida ulizonazo, lakini sahau hizo shida kwanza.
I know the problems. I know your problems. But forget those problems first.
Elekeza moyo wako kwa Mungu.
Amen.
Ukifika pale, Bwana atakuhudumia.
Amen. Amen.
Usiwaze mtumishi kwanza, mwaze Mungu kwanza.
Amen.
Usiwaze shida kwanza, mwaze Mungu kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Atakapofanya namna hiyo, my God, my God, my God, my God, nisikie kelele la shangwe hapa.
Amen. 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 Yes, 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 yes. Yeah, man.
Jesus.
Yes. They want God.
Ndio maana kina Elizabeth hawakukata tamaa.
That's why Elizabeth don't give up.
Hawana uzao lakini hawakukata tamaa.
No. Amen. Amen.
Waliamini ya kwamba maadamu naenda na yeye, wakati wa Bwana utafika.
Amen. Amen. Amen.
Wakati wa Bwana utafika, na mimi nitakuwa na uzao wangu, na mimi nitakuwa na ndoa yangu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, sema amina.
Amen. Amen.
Watu wengi safari zao za kiroho hazitafika mbali.
Many spiritual journeys, some people not go far.
Kwa nini?
Why?
Hawajamtaka Mungu.
They don't want God.
Wanafikiri kwenda kanisani ni kupeleka matatizo.
They think going to church is going to bring problems.
Haijawahi kuwa hivyo watoto wa Mungu.
It has not been like that.
Hata wakati wa mitume walikuwa wanafanya ibada.
Even the times of apostles, they used to worship God.
Watu wanamtafuta Mungu, wanamtaka Mungu.
People seek God. People want God.
Ndani ya mioyo yao wanashuhudia wanamtaka Mungu.
Inside their heart, they are testified they need God.
Sikiliza, dunia ya sasa ukikuta watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli ni wachache.
Listen, when you see people worship God today, they are very few.
Niulize kwa nini?
Ask why.
Kuna matatizo ya kila aina.
There are a lot of problems.
Mambo yamechafuka.
Things are not okay.
Wengine hawana uzao, wengine hawana kazi, wengine hawana huduma, wengine wameharibikiwa, mambo yanaharibika.
People don't have children, don't have job, they don't have ministry. Some are destroyed. Things are bad.
Kwa hiyo watu wanaacha kumtafuta Mungu, wanatafuta yale mambo wanayoyataka.
So people stop seeking God. They seek the thing they want.
Nimekuletea habari njema katika jina la Yesu.
I give good news. Amen.
Nimekuletea habari njema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina kamaradi wewe.
Amen. Amen.
Akili inavurugwa vile ukipiga magoti namna hii, huwezi hata kukumbuka kuombea mahusiano yako na Mungu.
The mind is confused. When you kneel down, you can't even are able to pray for your relationship.
Unaanza kusema Bwana, na kodi ya nyumba imekaribia kuisha.
You just say, God, you know, my rent is about.
Bwana, unaona nimeshafika miaka 40.
You say, I've come to 40.
Unafikiri kwamba kuolewa ndo kwenda mbinguni?
You think getting married is going to make heaven.
Bwana, unafika mahali unakata tamaa, unasema Mungu hajanijibu.
At some point, you give up. Say, God has never answered me.
Yuko wapi Mungu sasa?
Where is God now?
Wewe njoo kanisani mtafute Mungu alo.
Come to church, seek God, I say.
Njoo mtake Mungu alo.
Come want God.
Kumbuka anayekuhubiria hivi anajua uweza wa Mungu.
Remember, I know the power of God.
Anaweza kufanya muujiza hata sasa.
God can do a miracle even now.
Kansa inaweza kuondoka.
Amen.
Jesus.
Amen. Jesus. Giving God worship.
Unapofanya ibada ni alama ya wazi ya kwamba umetambua yupo Mungu, yupo Mungu anayestahili kuabudiwa.
When you worship God, is a sign that you have known there is God. God exists.
Nguvu katika kumfanyia ibada.
Power in worshiping God.
Unapofanya ibada ni alama ya kwamba umetambua yuko Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa.
When you worship God, is a sign that you have known the existence. There is God who is worthy to be worshipped.
Hata kama uko kwenye moto, lakini unasema anastahili kuabudiwa.
Even if you are under fire, but you say is worthy to be worshipped.
Ukiwa unakula vizuri, anastahili kuabudiwa.
When you eat well, and it's worthy to be worshipped.
Ukiwa haujapata nguo za kuvaa, anastahili kuabudiwa.
If you don't have garments to put on, it's worthy to be worshipped.
Usimuone Mungu mzuri kwa sababu una nguo.
Don't find God good because you have clothes.
Kuna watu Mungu akiwatendea utaona hata miondoko yao.
Some people, when God appears to them, you see their locomotion.
Bwana amefanya, Bwana amefanya.
The way the locomotion, God has done, God has done.
Yaani wana furaha, na sio vibaya kuwa na furaha, lakini akikutana na jambo dogo tu
They are happy. Not bad to be happy. But when they come across a situation, small one, they are broken.
anavunjika vunjika. Tena wanaanza kuuliza Mungu yuko wapi sasa? Yuko.
They ask, where is God now?
Ayubu alisema, je, Mungu atupe mema tu
Job said, Should God only give us good and not the bad?
na mabaya pia yasije?
They should not come.
Mimi ninashangaa sana kwa habari ya wale ndugu waliokuwa wanapelekwa kwenye moto.
I'm surprised how people who were taken to fire.
Maandiko yanasema wakaambiwa tuone ni Mungu gani.
The Bible says, they say,
Kilichokuwa kinasababisha waingie kwenye hiyo vita ni hatua zao za kuamua kumwabudu Mungu.
what caused them to be put in fire in their decision to worship God.
I'm telling you, kama kanisa la sasa likifika kwenye kile kiwango hakuna atakayebaki kumwabudu.
Nakwambia, even the church of today will be like that. No one will fail.
Na huko ndiko tunakoenda. Wanasema tunawashusha kwenye moto, uchochewe zaidi, uwe mkali.
They say, and this has to be fueled 7 times.
Halafu wanasema tuone ni Mungu gani mtakayemwabudu nyinyi, atakayewaokoa.
7 times, and let's see what God is going to worship you. Who will save you?
Tuone ni Mungu gani.
Let's see what God will save you of the fire.
Majamaa akasema kama ni habari ya moto, niko tayari kwenda kwenye moto.
This guy said, if about fire, we are ready to go.
Huo moto tu nitaenda.
That fire, we can go.
Leo watu hawataki yani wanaogopa kupoteza kazi zao kuliko kupata muda na Mungu.
People there are afraid of losing their jobs than having time with God.
Alafu ni Wakristo peke yao wana hiyo shida, lakini upande mwingine hawana hiyo shida.
And this is only Christians have that problem. But the other side, they don't have that problem.
Kuna watu wakipiga hesabu wakwambia hii siku yetu hii usipoiacha sahihi mimi nikawa free sifanyi kazi, na wanasimamia hapo.
Some people, they say if you don't keep a job, they want to.
Lakini sisi tumesimplify mambo.
But this is not weka mambo kirahisi.
Anasema Mungu asipotuokoa sawa, wakakamatwa.
If God will not save us, let it be. They were arrested.
Mimi nikafikiri Mungu angezuia wasikamatwe.
I thought God will come to them.
Nilifikiri Mungu angezuia wasifanyeje.
I thought God will defend them, but they were arrested.
Wakakamatwa, wakapelekwa hadi kwenye moto.
They were taken down to the furnace of fire.
Mimi nikafikiri Mungu angezuia wasingeingia kwenye moto.
I thought God will stop them from getting in.
Wakatupwa hadi kwenye moto.
They were thrown to the furnace of fire, inside the fire.
Ndani ya moto ndipo alipotokea mtu wa nne.
This is when they appear, the fourth man.
Mtu wa nne.
The fourth man.
I'm telling you, kuna aina ya utetezi hautakaa upate, ni mpaka umeadvance kwenye kiwango cha kumwabudu Mungu.
Anakwambia, there is defense you can't receive until you worship God.
Niko busy lakini nitamtafuta.
I'm busy, I'll seek him.
My God, my Lord, nitafanya kila hali.
Amen. I do whatever.
Na hii ndio alama ya watu walio hai kiroho.
This is a sign of people who are alive spiritually.
Usijitie moyo, hauko hai kiroho kama maisha ya ibada yamepigwa.
Don't only encourage yourself. You are not alive spiritually. If your life of service is not there, the power to give God worship.
Nguvu ya kumfanyia Bwana ibada. Jambo la pili,
The second point,
kufanya ibada ni alama ya ukamilifu ya uanadamu.
to do worship is a sign of perfection of man. Worship.
Sababu ya mwanadamu kuumbwa
The reason a man was created
ni ili aweze kumwabudu Mungu.
in order to give God worship.
So ibada ni alama ya ukamilifu ya uanadamu.
So worship is a sign of perfection of man.
Mimi sina kitu nachoabudu,
Or nothing I worship.
wala mimi sina dini, sina imani.
I have no religion. I'm an atheist.
You are lying.
Unadanganya humanity.
So usishangae watu wanaoabudu ng'ombe.
So don't favorable people who worship cow.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu in nature ni kiumbe wa ibada.
Why? Because mwanadamu kwa asili is a worshiping creature.
Na ndio maana maandiko yanasema tutakusanyika wote mbele za Bwana tukimwabudu yeye usiku na mchana.
The Bible says we shall all gather to worship God day and night.
In nature, how you are framed, you are framed to be a man of worship.
Kiasili mwanadamu ameumbwa kuwa binadamu wa kuabudu Mungu.
Kwa hiyo usipompata Mungu, unajua utaliabudu.
Hivyo if you don't get God, you know what you are going to worship.
Usipompata Mungu, kuna kisima utakiabudu, kuna ng'ombe utaiabudu, kwa sababu hujajua kwamba Mungu ni nani.
If you don't get God, you will worship a well. There's a cow you'll worship because you don't know that who is God.
Na hii ndio inasababisha wainjilisti wahubiri, wachungaji waendelee kuhubiri.
And this is what is calling the evangelists to worship God, call my preachers to continue.
Tunapohubiria watu wakaokoka, maanake tunawaingiza katika ibada
When we preach people and they're born again, that means we convey them in worship of God.
ya Mungu sahihi. Hujasoma maandiko?
The Bible says,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
the only God.
Tafsiri nyingine ni kweli kuna miungu mingi, lakini yuko Mungu wa pekee.
Truly they are gods, but there is God who the only God.
Alafu anamalizia na kikolezeo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
And it says, and Jesus Christ that you sent. And
Usiwacheke watu wenye hirizi, hawana namna,
don't laugh at the people who take charms.
hawajafika kwa Mungu wa pekee.
They have no choice.
Umemjua Yesu, you are in a right track.
You have known Jesus.
Uko kwenye njia sahihi, njia sahihi sana.
Upo kwenye njia sahihi. The very right channel.
Usicheze.
Don't play around.
Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli, wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
This is the everlasting life. They should know you only God and only true God. The only God, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
Laiti kanisa lingejua, lingeondoka kwenye kumwabudu Mungu katika hali ya udini.
If only the church know, they will get out of worshiping God in terms of religion.
Ni kitu cha muhimu sana.
That's very important.
Haya ni mambo mawili nilitaka ujue.
These are two things I wanted you to know.
Nataka nikuonyeshe maeneo manne ya kiibada ambayo ni ya muhimu sana uwe nayo makini.
I want to show you four areas which is of service that are very important for you.
Eneo la kwanza linaitwa maabudu, worship.
The first area is called Worship.
Watu wanaposimama na kukuabudisha hapa, ndio wakati ambao Mungu anauangalia moyo wako, namna ambavyo moyo wako unamtambua yeye.
When people stand here to lead you in worship, it's the time God is looking at your soul. Though your heart wants him.
Kwa hiyo wakisema hakuna Mungu kama wewe, jinsi unavyopokea, tafsiri yake ni kwamba Mungu anachukua mtu anayefanya ibada kwa njia ya maabudu.
So when they say, wewe, the way you receive, it means God. God takes a person who takes a person.
Hasa kuna watu wengine ambao hata hawajishughulishi
So some people do nothing.
na ibada yote, lazima itoke moyoni.
And whatever nothing must come from a person, from your heart.
Moyoni. Moyo, usiingie kanisani ukatoka kawaida.
Don't come to church and go out as you came. Listen.
Tumesoma kitabu cha Ayubu kila wakati, si ndio?
We've been reading the book of Job.
Can I show you the error?
Nikuoneshe kosa.
The error is here. Wana wa Mungu walipokusanyika kuabudu mbele za Mungu, shetani naye akaenda katikati yao.
Kosa liko hapa. When children of God assembled before God, and also Satan was among them, but unfortunately Job was not there.
Cha ajabu Ayubu hakuwepo. It is very simple.
Ni rahisi kabisa.
Biblia inaonyesha wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Mungu.
The Bible shows us when the sons of God came before God, in other words, even Job was supposed to be there
Kwa tafsiri nyingine, hata Ayubu mwenyewe angepaswa kujihudhurisha. Ni mbinguni na yeye angepaswa kuwepo, maana siku hizo ni issue ya ulimwengu wa roho.
in heaven.
Kosa la Ayubu ni nini?
The mistake of Job, when sons of God were gathered
Wana wa Mungu wamekusanyika na shetani mchafu na dhambi zake amekusanyika, lakini Ayubu mcha Mungu hayupo.
and Satan was there, but Job, the child of God, is missing.
Mwambie jirani yako, Ayubu ana sifa nzuri,
Tell your neighbor, Job has good character, but one character is surprising us.
lakini kuna sifa moja inatushtua. Wana wa Mungu walipokusanyika, Ayubu hakuwepo, ingawa shetani na dhambi zote alikuwa amekusanyika.
When the sons of God presented themselves, Job was absent. Although Satan, all the sins I was gathered.
Mwambie, angalia usiwa Ayubu kwa upande huo.
Don't be Job on that side.
Ndugu zangu, ukipewa nafasi ya kuabudu, itumie.
When you are given a chance to worship God, make use of it.
Kama roho yako haitaki, utasema kama Daudi, e roho yangu, e moyo wangu, umwabudu Bwana.
If your soul is dead, say, oh, my heart, worship God.
Kuna saa lazima uiambie roho yako.
You have to tell your people your soul.
Unasikia kama kuchoka, akisema e roho yangu mwabudu Bwana.
Amen.
Na hamna eneo nalienjoy sana kama hilo, maana hilo ni eneo ambalo nina uhakika
And there is no area that I enjoy most than this area. This area is a sure area.
I can feel God and God can feel me.
Naweza kujisikia Mungu. Naweza kujihisi Mungu na Mungu akanihisi mimi.
Unajua ukiabudu katika roho na kweli unajua,
You know, if you worship in truth and spirit, you know.
lakini kama unasindikiza wengine pia unajua.
But if you are escorting others, you know also.
Ndio utaona wengine wanalia, wanasema huyu analia nini tena?
You will see others are crying and you ask yourself, what are they crying for?
Una taarifa. Sasa wewe si moyo wako hujafika kwenye kiwango cha kulia.
Because your heart is not there.
Baadaye utaanza kuona kama ni mnafiki. Sio mnafiki, wewe ndio mnafiki.
Later on, you will feel others are hypocrites. But the one is a hypocrite.
Mtu kafika mahali moyo wake umeshibishwa, moyo wake umejaa maabudu, umejaa maabudu, umejaa maabudu. He can feel God and God can feel him.
Someone can come to a point that the heart is full of God. He can feel the presence of God and God can feel his presence.
If you want to feel God and if you want God to feel you,
Ukitaka kumuhisi Mungu na ukitaka Mungu pia ajisikie kwako,
immerse yourself in worship.
jizamishe katika kuabudu.
Ukishapewa nafasi ya kumwabudu Mungu, jambo la kwanza, ili uwe salama, unafunga macho yako.
When you are given a chance to worship God the first, for you to be safe, you close all ideas.
Kufunga macho kuna ashiria nini?
You close eyes.
Kuna ashiria ku remove distractions.
That means kuondoa vishawishi mbalimbali.
Ile tu unasema bana kuabudu, unashangaa hivi ili wigi ni la kwake, ni nywele zake hizi hapa.
That worship, when you open your eyes, you see,
So tunaepukana na hayo kwa sababu tunafunga nini?
So we avoid distractions because we lift our hands as a sign to give ourselves, is a sign to exalt God.
Tunainua mikono kama alama ya kusurrender, kama alama ya kumuinua. Baada ya hapo tunamaanisha toka moyoni.
After that, we mean from our heart.
Tukisema hakuna kama wewe, it comes from our hearts, so we can feel him and he can feel us.
When we say no one is like you, inatoka katika moyo wako ili kwamba tumhisi yeye na yeye ajihisi sisi.
Mungu ni roho, sema Mungu ni roho.
God is spirit,
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli.
and those who worship him are supposed to worship in the truth and the spirit.
Ninategemea baada ya siku ya leo utakuwa na muda wako wa kumwabudu Mungu binafsi.
I expect after today you will have your personal time to worship God.
Lakini nategemea pia baada ya siku ya leo ukipewa nafasi ya kumwabudu Mungu hautaichezea.
I also hope when you're given a chance to worship God, you won't pray around.
Anasema Mungu ni roho.
God is a spirit.
Ni roho.
God is a spirit.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu moja katika roho na kweli.
And those who worship him are supposed to worship him, one in the spirit and in truth.
Don't fake it.
Usiigize.
Eneo la pili, linaitwa eneo la sifa.
The second area is called the area of praise.
Hili ni eneo ambalo ndio mahali Mungu anaketi.
This is the area which a place where God seated.
Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa.
The Bible says God sitteth amidst the praises.
Anasema mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki.
They rejoice in the Lord. Oh, you righteous.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
For praise from the upright is beautiful.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi,
So,
kwa kinanda na nyuzi 10 mwimbieni sifa.
pray the Lord with the harp.
Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Praises. Play skillfully with a shout of joy.
Endelea. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake huitenda kwa ukamilifu.
For the word of God is right, and all his work is done in truth.
Unapokuwa kwenye sifa, maeneo haya manne ni ya muhimu.
When in worship, when he praises four areas.
Moja, anasema unyoofu wa moyo.
One, it says the uprightness.
Jambo la pili, ustadi.
The second being the diligence.
Usije kaja ukaimba hapa kinyume na key ukasema ingieni rohoni hivyo hivyo, hamna.
Don't come here to sing against the key. Praises has got power.
Jambo la tatu anasema wimbo mpya.
The third is saying there has to be something new, a new song.
Yaani lazima kuwe na upya. Mimi ni mtu ambaye ninataka nikushuhudie.
I'm a person I want to testify to you.
Mara nyingi umeona niona nasimama hapa naimba wimbo unaanza kugusa watu, si ndio?
Many times I start singing and touch people.
Wakati mwingine unakuta ni wimbo wa kawaida kabisa.
Sometimes it's just a normal song.
Do you know what kind of prayer I pray before I come here?
Unajua naomba kitu gani kabla ya kuja hapa?
Namwambia Mungu achia wimbo mpya ndani yangu.
I tell God, I want a new song.
Achia wimbo mpya.
Release a new song.
Ni kweli nina nyimbo nyingi nazijua.
Truly, I had known a lot of songs.
Nimeimba nyingi, lakini achia wimbo mpya.
I've sang, Lord, but God, release a new song.
Sio lazima ndio uwe umetungwa.
It should not be maybe the new one created, but you can come worship.
Sasa tukaja ibadani hapa, si unajua neno la Mungu linasema neno la Mungu ni jipya kila siku.
The word of God is new every day.
Wimbo unaweza ukaimbwa 90 huko, lakini leo ndo ukawa wimbo mpya.
It can be an old song, but today is a new song.
Ukavuviwa na Roho Mtakatifu.
It's anointed the Holy Spirit.
Alo, ukiimbwa huu wimbo watu wanaguswa.
When that song is sang, people are touched.
Unashangaa hadi watu wanalia.
People are crying.
Wimbo mpya.
A new song.
Hii ni kitu ambao watu wengi hawajui.
This is what people don't know.
Hata wanaotuongoza.
Even those who are leading us.
Saa zingine wanasema huu nikiimba lazima waende rohoni. Kuna mahali utauimba huo wimbo wala hutawapeleka watu rohoni.
Sometimes they say, this one, at a point we'll sing that song, no one will be moved.
Kuna waimbaji wanajua kabisa hili ni waneneshe, yani unatunenesha.
Singers know, if I can make them speak in tongues, if I sing this, I'll make them speak in tongues.
Anasema nikiimba unawanenesha. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing to God a new song.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing to God a new song.
Iko sakatata ya bakasoka. Hatote makushita rabaharas. Uni kumbuke mbingu zikijawa sifa. Haleluya iwe ya Bwana.
Baba ni maombi yangu. Baba unikumbuke, mbingu zikijawa,
Uni kumbuke mbingu zikijawa sifa.
haleluya, haleluya.
Haleluya yangu iwe ya
Baba ni maombi yangu, Baba,
Baba, ni maombi yangu.
unikumbuke,
Unikumbuke
mbingu zikijaa,
mbingu zikijawa sifa. Haleluya yangu iwe ya Bwana. Baba, ni maombi yangu. Unikumbuke mbingu zikijawa sifa. Haleluya iwe ya Bwana. Kuna mtu yuko hapa na mwingine ananifuatilia sasa. Mungu anaachia uzao. Nafungua tumbo lake, nafungua tumbo lake. Mwingine ananifuatilia online sasa, Mungu anafungua tumbo. Kuna watu wanapokea uzao, uzao, uzao. Take it wherever you are. Power. Rakokosakata. Ninaona vipawa vinaachiwa, vipawa, vipawa na karama. Kuna kitu ulipoteza cha kumwabudu Mungu, Mungu anarudisha, anarudisha moyo wa ibada.
Mtu ambaye uvimbe unaondoka sasa. Uvimbe kwenye tumbo la uzazi unapotea. Baada ya dakika chache utashangaa hauoni tena. Uvimbe kwenye ziwa unaondoka. Utautafuta wala hautauona tena. Sasa hivi uvimbe unapotea. Rokokosia palakashima atakaya. Hakuna nguvu inaweza kwenda kinyume na nguvu ya Mungu. Yororo na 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 no santararabokusha. Kuna nguvu iko katikati pale inagusa huyo dada.
Power.
Yes!
Here.
Yes!
Here.
Yes!
Here.
Let the fire. Unaona yule anakimbia, huo ni moto.
Moto.
Msaidie huyo, kamata huyo.
This comes down.
Wa kanisa likimwabudu nini kinatokea?
What happens in church worship God?
Katika roho na kweli nini kinatokea?
In the truth and the spirit, what happened?
Ninaona kipawa kinachochewa.
I see the gift being fueled.
Namna yako ya kuimba haitakuwa ya kawaida.
You are going to sing one be amazed.
Yes.
Yes.
Mungu anakurudishia upako. Upako, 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 upako upitao akili za kibinadamu.
Kwa jina naitwa Ruth, natokea Kibaha. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii, ameniokoa na roho ya mauti. Nilikuja ni miezi miwili tangu nifike. Tarehe 12 ya mwezi wa kwanza nilifika hapa nikiwa nimechoka na hali mbaya sana. Baba aliita wagonjwa. Baada ya kuita wagonjwa akaomba tukarudi. Akaniita tena, akapointi na nguo nilovaa. Akaniambia naona roho ya mauti. Na ilikuwa ni hivyo, nilitoka kuumwa siku 3 kabla na daktari aliconfirm nimekufa. Ndugu zangu walilia, marafiki walilia, mapigo ya moyo yalistop. Lakini baba aliniambia naona roho ya mauti, naona unaenda kufa, ila kuna mtu anaenda kuwa bilionea siku nayo kufa. Ilikuwa ni siku ya kwanza na uliniambia hivyo.
Aha.
Nilikuwa nimeumwa kwa takriban miezi karibia mitatu nyuma.
Aha.
Nilikuwa ni wenzangu wanabeti wanasema akila vijiko 10 1000 hii hapa, ila nilikuwa siwezi sili.
Aha.
Nilikuwa nalala kutwa nzima, nikiamka juisi usiku nakunywa glasi moja ya juisi nalala. Niliisha, nilibakia na kilo karibia 39. Nilikuja hapa, mtu aliyeniona leo nilivyo na nilivyokuja ni vitu viwili tofauti. Niliumwa, nilikuwa kwenye sherehe, ila tangu mchana nilikuwa siko sawa.
Aha. Aha. Aha.
Nilikuwa naongea kama mtu ambaye nishakata tamaa na kufa. Namwambia mamangu nimechoka, moyo wangu umechoka. Nikaenda, nilipofika ukumbini wakati wa chakula, kile chakula nilishindwa kula. Ghafla nikawa nahisi kitu kinanikaba. Nashindwa kupumua. Nashindwa kupumua. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo nilivyokuwa nazidi kujisikia nashindwa kukosa pumzi. Nilibeba mkoba wangu nikatoka nje, nikamwambia rafiki yangu siwezi. Wakati namtumia message kumbe simu haisikii. Kwa hiyo nilikuwa nishazidiwa, siwezi kabisa. Nikatoka nje, nafika hospitali na mapovu tu yanatoka na koroma, niko mwisho, sijui anayeingia wala anayetoka. Madaktari wenyewe walifika stage wamekaa pembeni. Kulikuwa na daktari fulani alitoka Mloganzila alihangaika na mimi sana. Baadaye akaambia pressure, akicheki pressure hamna kinachosoma. Kila kitu imefika mwisho. Yani rafiki zangu wa kulia walianza kulia. Jumapili nikashinda, Alhamisi ya hiyo wiki nikaja hapa. Ndio baba ya.
Ndio wakakuleta kwa mara ya kwanza. Sasa tukakuombea baada ya kuja.
Baada ya kuniombea vita haikuisha. Yani baada ya kuniombea vita iliibuka na kuibuka, lakini bado nilikuwa na ujasiri baada ya kufika hapa. Ulikuwa ukiomba nilikuwa naumwa sana tumbo. Maombi yakianza nilikuwa nakuchukia. Kwanza ukipita nasema asipite upande nilokaa.
Oh.
Asipite upande nilokaa. Yani tumbo lilikuwa linaniuma sana. Ukianza maombi tumbo linaniuma sana, ile hali imeisha. Nilikuwa napata nakula sasa na siku ile ile nilotoka hapa nilifika Mbezi.
Sasa habari ya kutokula ulikuwa
Kwanza nilikuwa sisikia harufu ya chochote.
Usikie harufu ya chochote
Yaani hata ukaange kuku hapo ule nini mimi sishtuki. Siku ile tarehe 12 ya Mapinduzi nilipotoka hapa, nilikuwa kama kichaa.
ulipotoka hapa.
Yaani mtu kwenye gari naona wengine walikuwa wananishangaa huyu dada vipi? Nashangaa, hey, tikiti maji, ndizi. Yaani nashangaa kila ninachokiona.
Oh my.
Nilitoka pale, nilifika Mbezi, nilikula vile vikachori na pilipili, nilikuwa siwezi kula. Nilikula karibia sijui vya 1000, sijui vya 1000 ngapi. Rafiki yangu abaki anacheka.
Shangilie Yesu. Aha.
Nipo kwenye gari nampigia mtu, naambia niandalie kitimoto nusu na ndizi.
Nilimaliza. Mamangu alikaa pembeni.
Wakati ulikuwa huwezi kabisa kula.
Mamangu alikaa pembeni, nilikuwa si machozi yanatoka, ananiambia umelizika, namwambia nimelizika kula, na yeye ananiambia hapana kula. Nilikula nikamaliza kwa mara ya kwanza.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Pigie Yesu makofi ya juu kabisa, anayestahili kuponya familia za watu na kuachia uzima.
Hallelujah. Amen.
Glory be to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Na tangu hapo na afya sasa ikarudi.
Na tangu siku hiyo nakula. Dada moja yuko hapa, Mama Agnes.
Na mashavu yamerudi.
Ni shahidi, yani asubuhi nikifika na nyumbani ananiambia ujala, umetoka nyumbani ujala, ananiambia nishakula vitumbua vitano na chai, lakini nasikia njaa.
Kula wewe wala hata wasiku.
Nakula hata vitumbua 8, na nikifika ofisini kwake nakunywa supu tena na chapati 2.
Huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.